Karibuni mndani mwe Sound Media ya mwezi uno December 27 china mkutano wa umoja wa Wazigula of North American. Kila Mzigula ahitajika mndani mwe movement hiyo agoke hamwenga na project ino kwa sababu kwa ajili yetu chwe Wazigula. So Mzigula yose ja wahitajika china mmoja wao ambaye mndani mwe project hiyo ehano na yeye na ieleze vedi au na ieleze vedi ino ni kwa ajili ya mbwani au kwa mbwani wachiandalia vintu vino chwe Wazigula. Karibuni mzee.
Asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kwanza natoa shukrani kwa kuiza hano kwa kunialika hano hii studio yenyu, na Mwenyezi Mungu kwanza yani namvugure ni mlango wa kheri, na kwa kila chindo mkujamanya kwa ajili ya umoja wa Zigula au kwa upande wa Zigula biso Mwenyezi Mungu namwinyure kulanga na mgozeni na takhfifu inshallah.
Amin.
Chindedi kwa hivyo mnogire kwamba ni kuna mkutano kwiza wa kuleta nyedi Zigula hamwenga na umoja uno msike project msike movement ino na ni movement ni kajenda, lakini hause na ni movement ni hanganye hamwenga na Wazigula wose ndani dunia. Hause chiona kwamba ni kalamndo kwanza ni lazima azenge makani yake, alafu anekala sawa ndo mwana kusaidia waja wekoise, lakini unachanganya waja wekoise na nyuyo mnomra mwinyumba mnagamba mngamchanganyike hamwe nga wada yaleta uzito kwa kuchumiza manufaa ya kungigwaho yani. So sanite hale male kama hivyo dada yetu achigambire au mami yetu achigambire kwamba ni tarehe 27 mwezi uno sevuno chiumo na kugoke kuna mkutano wa conference call wa simu na simu no sinduhuma nija ya Gosha Education Foundation lenija wa kutumia ni wakati wa ahadi na septi. So nachitumia ile nija tu kwamba ni kwa kuitanga kwa kila mtu chuona kwamba ni rahisi kutumia ile nija kwa sababu Zoom na Microsoft Team hadodo nilete utata ndani mwa wazee wetu na wakina mama wetu. Siona kwamba sasa rahisi wetu ni kutumia ile nija kwamba yo ya kuitanga wakati wa mkutano kaneva na nambari yako hijamndani mwili si yao ya kuitanga, basi mwenye ndo ukabonyeza kama vile kawaida ukitanga mndru kawaida kumwitanga mnyako kumwitanga dada yako, basi wewe unatoa nambari ija wewe ndani kunga kodi yoyose male ndio mkutano mbano kengira.
Maji wa The Sound Media kama hivyo mwivire mkutano uno wachihitaji chwe Wazigula wose kwa hamwenga. We kama wi Mzigula yapaswa ulawire uzo support Wazigula we yao. Kama hachina support yana chocho wenye nachika support ya nini, au kama hachina togola ni chocho wenye na togola nini. Pia tashukuru sana kwa kuwaelezea watazamaji wetu kuhusu project zino. Chongo chena maswali yetu ambacho wachimuzeni. Kama namdahe kuyajibu na chimuzeni, kama hamdahe naho kama hivyo.
Hakuna shida male, ni tayari niwaeleze ilizigula kwamba ni chochote wa kuhitaji kuiva, wa kuhitaji kuelewa, hala hiyo Mwenyezi Mungu aningire ilmu ya kumanya, basi yani na tayari niwaeleze kama hivyo inshallah.
Ya pia mwagambira watazamaji wetu project ino ongwa atoe namba vihi namba hiyo na mdahe kuilava kwa laviza na negoke kama saa nyingahi ili mtu ajiandaa hata kama mnamwiha namba hiyo amanyi saa fulani ngo ningire muri group dino nitoe.
Sawa, kuna shida male. Kama hivyo nilongire mara ya kwanza. Na poleni sana simgambire nime zina yangu mie nyani na kazi hizo nkutoza mndani mwi jamii ya Wazigula ya Watogafiri indinga na hasi yani. So kwa zina mie kwanza netangwa Hamadi Mganga Muya Mganga Semdiri, wandu zaidi wanimanya Rer Mbanda. So kwa upande kwanza ni wa Watogafiri wose, mie ni mojawapo wa viongozi kwamba kushughulika na kuleta usawa na uhaki mndani mwa Watogafiri wose hano mpaka isi za koise kama East Africa, kwa kutumia agency yetu ikuitangwa SAJAM, Somali Advocacy for Justice and Equality Movement. So na kwa upande uno kunudizigula naho sigao sibahatika naho Nigaluke mmojawapo kwamba ni wakuzenga idizigula kwaise na kundani, na sibahatikanaho kugaluka mmojawapo kugaluka ni kiongozi kwamba ni kuzenga idizigula mndani mwa Marekani, kama project ino sekula chigale au movement ino chigale Umoja wa Wazigula of North America. Na wandu wengi omwenga omanya kwamba Building Strong Zigua State Leaders, wandu wamanya hivyo hamwengani. So mazina yose maidi ni jodi mwenga tu di hamwenga. So swali jo munuzize kwamba ni wandu ngeze wengire vihi mu mkutano mmo, wandu onga weze wengire vihi mu mkutano. Wa kwanza ni silonga mara kwanza nachitumia nambari ya Gosha Education Foundation wakutumia kuingira mkutano wa hade na septi. Kaneva nambari yako weye heyumo mwilisi ya Gosha Education Foundation wakwitangando ahadi, basi yani wongigwa usole extra step uitange umwenyi nambari iji nabula. Inambari sinduhumale ni 208 7155250. Nambari ndiyo ukwitanga ukubonyeza faraja kenajo nadigauke kila sehemu najitita faraja kanachiditume kila sehemu kwamba ni kwa kila mahali mwana mzigula yaho nachiditume yaho yani.
Yeah.
So
Pia katika mtu anajiunga kama hivyo, kuna na uzigue miaka yachagua mtu miaka gukena age fulani au mtu yoyote jana umri wowote jana akengira.
Hachukupanga miaka male chinaweza kupande dizigula uyo yose bani yeye yani ni tayari kuingira kujiunga na umoja udizigula chamkaribisha yani hachina miaka male igeuke ni msehe igeuke dalanyera igeuke ni mwana na 13, kwa sababu unaona mruba kwanza na kingira mbuli za movement ni mndu hakileza kazipangane yani, lakini mnduto mwenye akwijendera to hakileza kazi kupangana basi yani hakujishughulisha male na kujamanya umoja yani. Kunaona bamda akatonga na mbwezo umoja akingira umoja hata na 13 yani ni mndu hakileza kazipangane kwamba nakunga kusaidia jamii yake, so chakaribisha miaka yose yani adahakeza.
Yani kuna faida ambayo mimi nalonga nijiunge na nywe na nipate au njiro kama yani kuna faida ambayo nanipate ambayo sasa nijutie kujiunga na nywe kwa hamwenga.
Nchidedi kwanza yani kuna project chazitanga kwamba ni Strategic Initiative. Ni project maalumu ambaye chisagule mndani mudizigula chikala hasi no chapanga kwamba ni shida gani itoze mwana mzigula mndani Marekani, ni shida gani ikunga kujamanyizo mwana mzigula mndani Marekani agaluke kwamba ni akabsome ni Marekani yani mbwani achasagula kama project mtandatu. Lakini project imwenka chika pending, lakini shano ni project hizo chonera kwamba ni muhimu sana zitozeke ndani mi Marekani kwamba ni wandu wakatozezweni na project hizo nazo sunga nzingiro ndani wake mehano achizisimwiro ndani wake sikuja mkutano yani sikuja mkutano unapata nafasi bauneza no wingira mu mkutano basi nezo zive zi project hizo chukunga chijamanye chunga chitozeze mwana mzigula kuishi Marekani. Kama na upande wa legal na upande wa health care na upande wa development kwamba ni vijana wajiunge mwi siasa wagaruke waguse board of school, waguse councilor, city councilor, waguse wagaruke masenera buli kama hizo ni project hizo chikutarajia yani chijamanyiza wazana wa wazigula wakuishi Marekani chigauke kama wetu nao wakabsomeni Marekani watazana ni Marekani kisawasawa.
Watazamaji wa This Sound Media, kama hivyo mwivire ino si kukosha mai kama we mzigula hohose hajawiri mndani mwe Marekani. Karibu mndani mwe project ino wakaribishwa. Ya, na ni hivyo tu yatunga chimgambireni. Pia kama kuna chintu chochote cha mwa kuongeza au nanacho madamka mkawagambira.
Okay, sawa yani haliyo micho nganongeze tu ni kudirikilia kusikujara moyo kwa encourage wazigula wose wa kuishi ndani Marekani ndani mwa North America kwamba ni wajiunge na umoja uno kuendelea ndani mwa Marekani, sio umoja kukonga halusemale lakini chubedela njia nruhu tu usomtuhu kwamba ni cha target ndani mwa Marekani peke yake.
Achukutarget kwise kwi Marekani male idhi chukubase kwise uko wakati chinakala sawa chowenyi mremi Marekani, lakini usevino cha target mremi Marekani peke yake. Kila chindu chukuka chijamanyike kuhusu movement ino msikie project ino chukujamanya ni husike mi Marekani peke yake. Na izi agenda zino ni tihale, izi agenda hizo chungeza chisimwire isiku ijo mu mkutano ni agenda kama chisabula agenda nne. Za agenda hizo zinne tunga chisimwire. Ya kwanza ni chisimwire Strategic Initiatives zino msikale project hizo chukunka chijamanye mbe mudizigula ile chisimwire kwa upana na kwa details, mndu afahame wa chamaanisha mbwani chinagamba project ya kwanza, chamaanisha mbwani chinagamba project ya financial, ya health care, chamaanisha mbwani chinagamba project ya wazana wano wakuvuta, wakuingira kama gangster, kwanza ni wakuvuta bangi, wakunywa mbombe, china chamaanisha mbwani yani chinagamba na chigambe wazana wa vijana wajiunge mwi siasa, chamaanisha mbwani yani chizike in details wandu wafahame yani iyo chikumaanishani. Na topic ya kaida msika agenda ya kaida chunga chisimwireho niziga uke rebuild city representative. Yani rebuild maana yake building na rebuilding mboni mbili tofauti. Build ni chindu kwamba chukuzengwa haluse, lakini rebuild ni chindu kwamba nachiyaho lakini adodo choniwa kwamba chadega dega hachina nguvu male kuchika sawa na kuchiliganya chikale sawa. Yani ile chijamanye city representatives, yani usevino we uko wa city rep kama china state kama 12, lakini city hisabu ya 14 viani. Usevino zimna ni mmoja mmo bado chatarajia kijamani outreach kudhisidizia zindo huzisigale hivyo na chida he wose tukuoko hamwenga umojani. Na ya katatu, agenda ya katatu ni discuss the Wazigua family household living in the US. Dhichisimwire kwamba ni familia nyingahi kwa kila sidi zikuishi za mwana Mzigula. Na ya kanne nizisimwire kwamba ni financial, yani distribution miskale financial support, yani or funding yani. So financial support ino nizeize ni chinamanya umoja, chinamanya familia nyingahi kwa kila sidi, kama vile so Buffalo sidi nyingahi za family household nyingahi za Wazigula mrami Buffalo, alafu achimanye mo financial support contribution akunga walave mu moja mwani. So ni hizo ni zimada hizo tungeze chisimwire mkutano msa nasinyidi falana na digauke kila mahali, so lisome ufahame yani. Alafu kuna guest speakers nao kungeza walonge, lakini kungeza walonge sawa basi male kwa kila mwana Mzigula anaweza mkutano ana fursa za longe eza tegerezwe kavona swali uze uzojibiwe na kaneva una comment msikala opinion yoyose uilekere chisole notes yani chikaitoweze kazi inshallah.